Wewe taratibu zako si umeshaanza hapa au bado? Bado. Aha, sawa. Sasa bwana, ili
Kuna vitu vidogo ambavyo.
ngoja nimalize ili ukisema useme kabisa. Mimi nasema tu kwamba huyu ni mgeni. Kwa hiyo ni vizuri zile wiki mbili za mwanzo, hebu kuwa adimu kidogo, Lukozi uje msaidie hapa, ajue tabia zetu, mila na desturi zetu na kadhalika, ili na yeye adumu kama wewe. Wewe una miaka karibia 8 sijui. Na kumbe wewe umetoka wapi Tarime? Si unaona? Safi. Huyu yeye alikuwa yeye ana 8 huyu. Sasa wewe unatakiwa upige zaidi ya 8. Kwa hiyo ningetaka tu kwamba wiki zile za mwanzo uje umsaidie, umzoeshe, ajue mila zetu, desturi zetu, tabia zetu na kadhalika, ili wazazi wetu akija aweze kuona namna ya kushirikiana nao, hata kwenye kuwauliza na nini. Kila watu wana namna yao. Kwa hiyo baada ya kusema hayo ni washukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo tunafungua sasa.
Tuko tayari.
1, 2, 3.
Haya, zahanati hii imefunguliwa na mbunge wa jimbo la Mlalo Ndugu Rashidi Abdalla Shangazi leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023.
Asante.
Anatosha shangazi wetu. Anatosha mbunge wetu. Anatosha diwani wetu. Anatosha diwani wetu. Niliwaambia siku zote anatosha. Niliwaambia siku zote anatosha.
Haya, mwenyekiti, tuahirishie sasa.
Ndugu Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Mlalo, ndugu Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Lukozi, mwenyekiti wa chama kata ya Lukozi na viongozi wote ambao wamefika hapa pamoja na wananchi wote. Niwashukuru pia kwa ujio huu wa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kufungua zahanati yetu, ila pia ametuasa kwa ajili ya kufanya yale maendeleo ambayo pia ni jukumu letu. Basi tunapaswa kushirikiana, kushikana kwa pamoja ili tuweze maendeleo yaweze kusonga mbele. Tunaahirisha mkutano huu. Asanteni sana.
Haya, asanteni.
Kwa hiyo jamani, mkutano wetu mkuu utakuwepo Lukozi.